Takatifu tunajua vizuri sana ya kwamba Mungu amezungumzia mambo mengi kuhusiana na maombi, na kama Wakristo ninahisi ya kwamba ni vizuri tuweze kujua mambo machache kuhusiana na maombi, kwa sababu tunahimizwa kuomba. Na maombi ni nini hasa? Maombi tunajua ya kwamba ni mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu. Na hata Yesu alipokuwa hapa alionyesha ya kwamba mwanadamu anahitaji Mungu, na kwa sababu mwanadamu anahitaji Mungu, ni vizuri atengeneze mazingira ya kuweza kukutana na kuongea naye, kama vile tulivyozungumza wiki iliyopita ya kwamba Mungu anapatikana. Mungu ndiyo hatuwezi kumuona, Mungu ndiyo hatuwezi kumgusa, yeye hana mwili. Nakumbuka wiki iliyopita tukizungumza kusema ya kwamba kuna watu wamekosa kumuelewa Mungu kwa sababu wametamani kumuona Mungu na wametamani wamuhusishe Mungu na kumfananisha na kiumbe fulani, na imekuwa vigumu sana. Hii imefanya mpaka hata watu wamejaribu kuchukua miungu wengine ili waweze kufanya watu waamini kwamba kuna Mungu, wanatengeneza kasanamu fulani. Wangapi wamekuwa Wakatoliki? Kabla hujaokoka ulikuwa Mkatoliki, si ni kweli? Ama unaogopa? Hatutakuona wewe ni mbaya. Wengi tulikuwa huko, si ni kweli? Utakuta ya kwamba ibada zingine ndio tunaamini Mungu, ndio tunaamini Yesu, ndio tunaamini nini, lakini tunazingatia sana viumbe fulani, yani vitu ambavyo tumetengeneza mfano fulani wa kumweleza Mungu. Watu wanaamini ya kwamba ukitengeneza jiwe au utengeneze kitu kama chuma fulani ambayo ina mfano wa mtu, ukiangalia sasa picha ya Mungu itakuwa inakuja kamili kwa kuangalia hicho kifaa. Ndio utaona watu hata wanachonga mifano ya kitu fulani ili kwamba akikiangalia kinawakilisha Mungu. Lakini ukweli ni kwamba Mungu hawezi kuwakilishwa na chochote. Hata ukichonga msalaba na ubebe msalaba, you see, msalaba huo hauwezi kuwa ndio Yesu. Msalaba, by the way, watu ambao wanabeba msalaba wajue ya kwamba wanabebanga kifaa cha uhalifu, cha kunyonga wahalifu. Yesu, msalaba si kitu ambayo unaweza furahia tubebe, unabeba silaha ya kunyonga wahalifu. Kwa hivyo wewe ni mtu wa kunyonga wahalifu. So msalaba kwa kweli hauna maana yoyote, kwa sababu msalaba ulitumiwa kwa kunyonga watu ambao walikuwa wahalifu. Ilikuwa ni kama kifaa cha kutesa wale watu ambao walikuwa wamefanya uhalifu. So huwezi kufanya kifaa hicho kiwe ndio Yesu. Kama uko na msalaba kwa shingo, ni maridadi tu umevaa, lakini huwezi kuifanya kuwa ni Yesu. Na jaribu kukupa hiyo mfano ili ujue ya kwamba kuna Mungu mahali. Na huyu Mungu tulisema wiki iliyopita ya kwamba ndiye muumba mbingu na nchi, ndiye mwenye mamlaka yote, vitu vyote viko chini ya utawala wake. Yeye ni mwenye enzi, ametukuka, ameinuliwa.
Kuliko viumbe vyote. Na niliwaambia kwamba tutakuwa tukiendelea kuzungumza kuhusu huyu Mungu na tutakuwa tukitaja mambo kadha wa kadha kumuhusu huyu Mungu, kwamba yeye ni Mungu ambaye wanadamu hawawezi kuwepo bila yeye, kwa sababu yeye ni chanzo cha kila kitu. Na ndio ninasema mchana wa leo nataka kuzungumzia kuhusu maombi, kwa sababu maombi inataja Mungu ambaye ndiye wa kutegemewa. Kwa nini watu tuombe? Kila wakati unaambiwa ya kwamba prayer. Maombi yalianza kutajwa katika kitabu cha Genesis chapter 4 verse 26 mara ya kwanza katika Biblia. Kwa hiyo maombi ina historia ya mwanadamu tangu mwanzo. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 26 maandiko yanasema hivi, mstari ule wa 26, Genesis chapter 4 verse 26. Nimebeba Biblia ya Kiingereza inasema, Seth also had a son and he named him Enoch. And that time men began to call on the name of the Lord. Wakati huo watu wakaanza, wakati wa mtu ambaye anaitwa Enoka watu walipokuwa hapa duniani, sio hata Enoka, ulikuwa ni wakati wa mtu ambaye anaitwa Seth. Seth ni mtu wa ngapi? Mtu wa kwanza ni Adam, wa pili Kain na Abel. Alafu wa ngapi? Wa nne anaitwa nani? Ndio Seth. So maombi yalianza mapema sana. Kwa nini? Ni kwa sababu maombi ni kuzungumza na Mungu, na mwanadamu anahitaji Mungu kama vile nimesema, na hakuna vile mwanadamu ataishi bila Mungu. Biblia inasema wakati wa Kaini watu hawakuwa na haja na Mungu, na hata mnakumbuka Kaini mwenyewe hakuwa na haja na Mungu. In chapter 4 Mungu anazungumza na Kaini wakati Kaini alipokuwa amekasirika na amekasirishwa na ndugu yake. Na by the way, ndugu yake alikuwa amemkosea nini? Kama umesoma Biblia vizuri, ndugu yake alikuwa amemfanyia nini mbaya? Hakuna kitu ambacho alikuwa amemfanyia mbaya. Na ndio Mungu akazungumza na Kaini akamwambia Kaini, hii uchungu ulionao juu ya ndugu yako si wa ukweli, kwa sababu ndugu yako alikuja kunizungumzia mimi, akatoa sadaka kwangu, akawasiliana na mimi kwa njia ya sadaka. Mimi nami nikamzungumzia kwa kuikubali sadaka yake. Kwa hivyo ndugu yako alikuwa na mawasiliano na mimi, na mimi nikawasiliana na yeye. Sasa wewe shida yako ni kwamba ulishindwa kuwasiliana na mimi. Kwa hivyo si makosa ya ndugu yako, makosa ni yako mwenyewe. Kaini akasema, Mungu achana na mimi. Mungu akamwambia, ninaona kuna uovu unakuotea, utakuangamiza. Kaini akasema, kama ni mbaya ni mbaya, kwa sababu ni mimi mwenyewe nimefanya nini? Nimeamua. Unaanza kuona mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu yalianza hata na Adamu mwenyewe. Adamu akashindwa kuwasiliana na Mungu wakati alipokuwa ametenda makosa, Mungu akaja kuwasiliana na yeye. Kumaanisha kwamba tangu asili Mungu ametaka mwanadamu azungumze naye, mwanadamu awe na mawasiliano naye. Lakini dhambi huwa inatufanya tuogope kuzungumza na Mungu. Hata wewe unajua kuna watu wangapi ambao wanapenda kuongea na polisi? Si watu wengi sana. Kupiga stori na polisi Si watu wengi tunapenda, kwa sababu anaweza kukuokota makosa. Katika mazungumzo anaweza pindua na kuweke pingu. So wewe kwa sababu ya kusikia una hatia, mara nyingi huwezi kumkaribia Mungu. Na mtu akasema hivi, watu wengi huwa hawaendi karibu na Mungu kwa sababu zile ambazo mhalifu hawezi kuenda karibu na polisi. Wao wanasikia wako na hatia, lakini ni mapenzi ya Mungu ya kwamba tuwasiliane na yeye. Na nashukuru Mungu, ukiwasiliana na yeye hata kama ni kuomba msamaha, bado atakusikiliza. Haleluya! Kwa sababu anataka ukubali makosa yako, anataka akurekebishe. Mungu si wa kukuangamiza, Mungu ni wa kutaka kuturekebisha. Kwa hivyo maombi hata ni yale ya kuungama, kuzungumza na Mungu. Unamwambia Mungu, I'm sorry. Mungu ni baba, tulisema hivi. Na baba mtoto wake akikosa, nia yake si kumuua, lakini nia yake ni kwamba mtoto afanye nini? Arekebishe. So utakuta ya kwamba Mungu kwa sababu ni baba yetu, kuna haja, kuna umuhimu wa kutengeneza uhusiano wetu na baba yetu kwa kusema naye, kwa kuwa kila siku tunachukua muda kusema naye na kuomba. Wapendwa, si kuuliza vitu kutoka kwa Mungu na si kuhutubu kama tu vile ambavyo wengine wanafikiria. Kuzungumza na Mungu ni mawasiliano ya kila aina. Unaweza zungumza na mtu kwa kumshukuru, unaweza zungumza kumpa maneno ya sifa, ni mawasiliano unafanya. So when we talk about prayer, we are talking about all these things. Tunaongea kuhusu mambo haya yote, na nimekuambia kwamba maombi ni ya zamani sana. It is a universal need for all mankind. Ni jambo ambalo ni la ulimwengu wote mzima, si la Waafrika, si la Wakenya, si la wazungu, ni la wanadamu wote katika ulimwengu. Ukisoma katika Zaburi 65 mstari wa 2 unasema maneno hayo. Zaburi 65 mstari wa 2 unataja mambo haya. Psalm 65 verse 2, maandiko yanataja hivi ya kwamba all you who hear prayer, to you all men will come. To you all men will come. Kwa hivyo it is a universal thing. It is for all human beings, all men will come. So wapendwa, wakati mimi na wewe hatuombi, then tunaenda kinyume cha mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu wanadamu wote wanatakiwa kumwendea. Kama si kutubu ni kushukuru, na kama si kushukuru ni kusifu, na kama si kusifu hata ni jambo lolote, kuungama, kutubu dhambi zako na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo maombi, sioni vile unaweza ishi bila kuomba, lakini kuna Wakristo wengi wapendwa hawaombi. Maana yake hawawasiliani na Mungu. Na nimesema ni kwa nini hawawasiliani na Mungu? Ni kwa sababu kwao kumkaribia Mungu ni sawa na vile mhalifu anaona kumkaribia polisi. Kumkaribia Mungu ni kama kujishtaki, ni kama kufanya kujiuza. Watu wanasema ni kama kujiuza, kujipeana. Kwa hivyo watu wangetaka kujitenga na Mungu kwa sababu wanajua uhusiano wao si mzuri na Mungu. Lakini mtoto wa Mungu anapenda kuwa pamoja karibu na mzazi wake. Watoto wako ambao hawana hatia, watoto wako ambao wanaishi vizuri, wangependa kuwasiliana na wewe, wangependa kuwa karibu na wewe. Lakini watoto ambao wanajua wana hatia, kila siku hutafuta njia ya kujitenga, kwa sababu wanajua ya kwamba mawasiliano na wewe Watajulikana. Kwa hivyo wanajifunga, wanajikinga. Maombi ni ya muhimu kwa kila Mkristo kwa sababu kila mwanadamu anatakiwa kuomba. Ukisoma pia Isaya 56 mstari wa 7 inakuambia mambo hayo, na pia Luka 11 mstari wa 2 inakuonyesha ya kwamba maombi ni jambo la muhimu ambalo lazima wanadamu tuwe nalo. Maombi ni ya watakatifu, watu ambao wanamcha Mungu, watu ambao wanampenda Mungu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 8 mstari wa 3, Ufunuo 8 mstari ule wa 3, maandiko yanasema hivi: Another angel, and I saw the seven, mstari wa tatu nasema, another angel who had a golden censer came and stood at the altar. He was given much incense to offer with the prayers of the saints on the golden altar before the throne. Huyu ni Yohana alipokuwa kwenye kisiwa cha Patmo kwenye maombi akiwa amezama mbele za Bwana. Biblia inasema alikuwa uweponi mwa Bwana, akafunuliwa mambo yaliyokuwa yanatendeka mbinguni, akaona. Hii ndio inaitwa revelation. Akafunuliwa, akaona mambo yaliyokuwa yanatendeka, na kile aliona, aliona malaika ambaye alikuwa amebeba eti chombo maalum ambacho alikuwa anaenda kutoa kama manukato juu ya madhabahu ya Bwana huko mbinguni. Na alipoulizwa akaambiwa hicho kifaa alichokuwa malaika anabeba yalikuwa ni maombi ya watakatifu, na malaika alikuwa anayafukiza mbele za Bwana na yanatoka kama harufu nzuri mbele za Bwana, na Bwana anafurahia. Kumaanisha wewe kama ni mtakatifu, wewe kama ni mtu wa Mungu, sababisha malaika apate kazi mbinguni kwa kuomba, ili kifaa kile kiwe kimejaa, awe anafukiza uvumba mbele za Bwana kila siku. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kazi yangu kuomba ili kwamba kazi inayofanyika ya kupeana maombi yetu mbele za Bwana ambayo malaika anafanya isiwe inakoma. Na najua kwamba Bwana akifurahia katika uwepo wake kwa sababu ya maombi, kwa sababu ya maombi ya watakatifu, Bwana anashuka na kufanya jambo. Tunamtumikia Mungu aliye hai. Sisi hatutumikii sanamu. Hatutumikii sanamu. Jumapili niliwaambia nilienda kwa msikiti mmoja ama kwa hekalu moja huko Nairobi la watu wa Kalasinga. Nikaona kamungu ambako ni kadoli, ambako watu wanatoa hata dhahabu, wanatoa mapesa, wanamwaga hapo, lakini kamungu kenyewe ni kadoli, ka kitu kameundwa. Alafu hapa kamungu akitaka kaonekane kana move, wanaweka stima, wanaweka kwa switch on, alafu kanasingishwa, kanazungushwa na nini? Na stima. Wapendwa, sisi hatuombi Mungu wa aina hiyo. Mungu ambaye ako kwa sababu ya sisi. Huyu ni Mungu ambaye anaoperate kwa sababu ya manpower. Yaani sisi ndio tunampa uwezo wa kufanya mambo. Kama hatufanyi jambo hata yeye hafanyi. Sisi tunaabudu Mungu ambaye sisi kile tunachofanya ni yeye anaoperate. Haleluya. Sio ati sisi tunaoperate, yeye anafanya. Kwa hivyo huyu Mungu lazima tuwe na nafasi ya kuwasiliana na yeye. Tuwe na nafasi ya kumwambia mahitaji yetu yote. Biblia inasema mjulishe Bwana mahitaji yako yote. Mahitaji si kupungukiwa tu peke yake. Unaweza kuwa hata na hitaji la furaha, umefurahi mpaka unashindwa utaambia nani.
Unaona, you have a need of sharing your joy. Biblia inasema yule ambaye ataweza kushiriki furaha yako kamili ni nani? Ni Yesu, ni Mungu. Amuka, celebrate. Zungumza naye, mwambie ya kwamba I'm so happy God. I am so delighted in what you have done. Sema mazuri kuhusu Mungu vile amekufanyia. Celebrate. Hiyo ni maombi. Hiyo ni kuzungumza na Mungu. So prayer is not just begging God for things. Na hivyo ndivyo watu wamefikiri. Unaacha kuzungumza na Mungu kwa sababu unajua hauhitaji kitu kutoka kwa Mungu. Uko na chakula, watoto wako wamepata school fees, wewe nyumba yako iko secure, wewe una job, job yako inaendelea. Why pray? Unaomba kwa nini? Na vitu vyako vinaenda sawasawa, chapa zinakuja. Wewe unaishi maisha sawa, hauna mastress. Hata siku hizi ukuli sana, unakula tu kidogo na mwili inang'ara. Unajua kuna wakati ambapo watu wanakulaka mbaya sana na hakuna kitu inatokea. Unakula lakini hakuna kitu inatokea. Lakini nafikanga tu mahali ambapo hata ukuli sana, mwili inafanya nini? Ukifika hapo wakati mwingine unaona why should I pray? Naomba nini na kila kitu inaendelea vizuri. Wapendwa, hata hiyo furaha yako ya siku hizi kukula kidogo, kaa mbele ya Mungu, mwambie Mungu, siku moja nimekuwa nikikula korokoro mzima, lakini siku hizi Baba umenitenda wema, naweza tu kukula kabisa na nikashukuru. Yaani, you see, that is also prayer, talking to God your feelings. Wewe usipuuze Mungu wapendwa, ati kwa sababu siku hizi hauna shida mingi. Kuna watu ambao utawakuta in the church very early in the morning. Hata mimi kama mchungaji nimekaa miaka nikiwa mhubiri, nimejua ukiona mtu anakuja mapema kwa kanisa kuja kuomba ni mashida, ni mashida, ni mashida ndio hapo nayo. Hata ukikaa kando unasikia Mungu Baba, ai ai ai, Mungu kama utafanya kitu, kwa sababu shida ziko mingi. Lakini ni siku gani unaweza amka hata wakati ambapo hauna shida na useme ya kwamba Mungu, hata sina cha kukuambia, but I just want to celebrate you. Nataka tu nikushukuru, nataka tu nikuambie asante. Si rahisi, lakini unajua hiyo vitu vyote ndio vinaitwa prayer. Lazima tuwe tunajifunza kuongea na Mungu. Wewe unafikiriaje hata wewe mzazi ambaye umesaidia mtoto wako, umesomesha, umempa kazi, anaendelea vizuri, na siku hizi amezima simu, hawezi ongea na wewe kwa sababu aliendelea. Na alipokuwa kwa shule saa yote, hey, daddy, daddy, najua maisha hapa, daddy. Lakini baada ya kuendelea hakuna mawasiliano, kwa sababu siku hizi ana chakula, siku hizi ana mahali pa kukaa, siku hizi ana mazungumzo, na ana mawasiliano, kwa sababu kuwasiliana ni kumsumbua, utakuwa unamsumbua. Unasikianga namna gani kuhusu mtoto wa aina hiyo? Na mtoto yule ambaye hata kama hana kitu cha maana anakupigia simu anasema, ai mami, umeamkaje? Wewe unasikiza kama ana jambo, alafu anasema ilikuwa tu ni hiyo tu, nilitaka kujua vile umeamka. Unasikiaje? Hai, unashangaa unasema, ah, hii ndio mtoto yangu kabisa. Hajakupea kitu, lakini amekuuliza tu uliamka na mambo ya Mungu. When you are supposed to pray, uko hapo kwa mapati, uko kucelebrate birthday, ndio mko kwa mabashi na mambo ingine kweli kweli, mabashi ni sawa, lakini why can't you talk about God who has enabled you to reach where you are? Prayer is so much important because it is a communication with our God. We are talking to our Maker. We are identifying him. Tunamtambua, tunajua ya kwamba ni muhimu katika maisha yetu. So, prayer is for all, kama vile tumesema ni universal, na maombi imeamrishwa na Mungu wapendwa, si jambo la hiari. Maombi it is commanded by God.
First Chronicles chapter 16. First Chronicles chapter 16 verse 11. First Chronicles chapter 16 verse 11, maandiko yanasema hivi: Look to the Lord and his strength, seek his face always. Hii si jambo la hiari. Look unto him and seek his face. Mungu anasema. So it is a command. It is not a choice, it is a command. Ukiangalia Hosea 14, Hosea 14 mstari wa pili, Hosea 14 mstari wa pili unasema, take words with you and return to the Lord. Say to him, forgive all our sins and receive us graciously, that we may offer the fruit of our lips. So take it, this is a command. Chukua neno la Mungu na uende mbele za Mungu. Chukua neno la Mungu umshukuru Mungu. Si jambo tu ambalo unalifanya kwa sababu unajisikia. Oh, I feel like praying today. It is not about your feeling. It is a command that God has commanded. Wapendwa, patikana ukiomba. Na maombi si lazima iwe mahali fulani. Chukua muda hata wa dakika kidogo mahali pa kazi. Enda mahali ambapo unaenda hata nyuma ya nyumba, kama unaenda msalani, 3-4 minutes, mwambie Mungu kitu na unatoka hapo kwamba you have communicated to your Father. Pia niseme hivi ya kwamba kuna sehemu nyingi ambazo zinatuambia Mungu ametuamrisha tuombe. Ukisoma Matthew chapter 7 verse 7, usome Matthew chapter 26 verse 41, usome Luke 11, Luke 18 verse 1, na mistari mingine mingi inakuonyesha ya kwamba, wapendwa, kuomba si jambo la kujisikia tu, ni jambo ambalo Mungu anataka tufanye. Kwa nini tunashindwa kuomba? Causes of failure to pray. Kwa nini watu ambao wanapenda Mungu hawataki kuomba? Kwa nini? Moja ni masumbuko tu na kusumbuliwa na mambo ya hii dunia. Unachukuliwa na mashughuli mingi mpaka unaanza kushindwa kuomba. Angalia Deuteronomy chapter 1 verse 45. Deuteronomy chapter 1 verse 45 inatuambia hapa mambo ambayo yanaweza kutupa picha vile mambo yalivyo. Deuteronomy chapter 1 verse 45, neno la Mungu linasema hivi: You came back and wept before the Lord, but he paid no attention to your weeping and turned a deaf ear to you. Kwa nini? Ukisoma huku mbele utasikia ni kwamba people were rebellious, walikuwa wamejihusisha tu na mambo ingine na wakakataa kuomba. So walipokuja baadaye, Mungu alikuwa anaona ni mchezo. Unapochukuliwa na mashughuli ya hii dunia mpaka hata ya kwamba wewe haukumbukangi mambo ya Mungu, haunanga haja. Sikiza mstari huu, utakapokuja kwa sababu una shida, shida ndio inakuleta. Mungu hana haja na wewe kwa sababu wewe ulisema ye hayuko. Sasa shida yako wewe beba mwenyewe. Na hata tumewahi kusikia hata wewe mzazi, mtoto wako kama vile nimesema ni mteja na ameinstruct simu yake inasema leave a message behind, busy now.
This person cannot take your call, but leave a message behind. Kila siku ukienda unakuta hivyo. Alafu unaona anatokezea anasema, oh, unajua ninataka renti ninafukuzwa kwa sababu mshahara ilikwama, mshahara ilikwama, sasa renti ninafukuzwa. Renti. Oh, hata wewe una switch unasema hata mimi ni mteja. Hata mimi sasa ni mteja. Kwa sababu wewe huwezi kuwa hupatikani kwangu, alafu wakati ambapo wewe una mashida unataka sasa kuja kwangu. Kwa hivyo wapendwa, shughulika, lakini umpe Mungu pia nini? Nafasi. Usimfanye Mungu kuwa ni chombo ambacho unataka kutumia kwa mambo yako. 1 Samuel 14:37. 1 Samuel 14:37. Neno la Mungu linasema hivi: So Saul asked God, shall I go down after the Philistines? Will you give them into Israel's hand? But God did not answer him that day. Kwa nini? Unaona wapendwa, mambo mengine Mungu hawezi kujibu. Kwa nini? Ni kwa sababu if you are a rebellious person, you are nowhere to be found. You have not formed a habit of talking to God. You only come because you are in need. God will give you a deaf ear. Kwa hivyo watu wengi, kwa nini maombi yao hayajibiwi? Ni kwa sababu ya vile wao ni wagaidi. Ni kwa sababu ya vile wamekataa kutengeneza uhusiano wa kuzungumza na Mungu. Make a habit ya kusemanga hodi kwa Mungu kila asubuhi. Haleluya. Hata kama huna ajenda, mwambie hodi, halo, halo, umeamkaje Mungu? Ah, safi. How are you God? How are you feeling today? Alafu unasema naenda kwa job. Siku ile utakuwa na haja na yeye, atakusikiliza. Because you have developed a friendship. Hata wewe unajua tu jirani yako ambaye hasalimiangi wewe, hapigangi hodi kwako. Siku ile unasikia tu akigonga, unajua ni mashida analeta. Unaamua kufunga. Unaamua kufunga. Wewe unanitafuta wakati una mashida. Wewe unanitafuta kwa sababu unataka. Kuna wamama wengine ukimwona kwa mlango yako unajua anakuja kuomba unga, anakuja kuomba nini, unajua tu hiyo ndio inamleta, kwa sababu yeye wakati ako salama haonekanangi. Huyo mama una shughuli gani na yeye? Ukisikia tu kwa baba, mimi na mama nani, oh, unafunga ile mlango ya katikati. Sababu mtu sasa ni mashida anafanya nini? Anakuletea. Tusifanye hivyo mbele za Mungu wapendwa. Watu wengine maombi yetu hayajibiwi kwa sababu zile zile tuna tabia mbaya. Huwa hatuhusiki na mambo ya Mungu, tunataka tu Mungu aturushie vitu. Na wengine tumeanza kufanya Mungu kama ni mashini ambayo tunafinyanga button. Unaenda unasema, release my miracle God. You have given me power. I'm not begging, I'm commanding. So unajua kuna watu wanasemanga hivyo, wanasema God, you have given me power. I am not a beggar. I'm not just commanding you to release. Wewe ni nani ambaye unacommand Mungu hivyo? Na wewe una uhusiano gani na yeye mpaka hata unaweza kumcommand hivyo? Na by the way, huwa tunacommand hivyo tukiwa outside the fence. Kwa sababu hata hakuna mahali Mungu. Wewe ni mtu mchafu kabisa, uko na roho mbaya. You cannot approach God. You are not even closer to where God is. Na uko kucommand yeye. Unacommand yeye kwa hewa, hayuko. Unangoja hapo, unasema I know you have understood me and you are bringing what I'm telling you to bring. Unangoja hapo, hakuna kitu ameleta, kwa sababu hata ulikuwa unaongea na yeye. Ulikuwa unaota tu ndoto za mchana. Ni vizuri kudevelop a Relationship with God. Unaona mtu anapea Mungu macondition, anasema Mungu usipofanya unajua tumekosana na wewe. You must do it today if you are God. Tena anamwambia kama wewe ni Mungu fanya leo, na usipofanya leo mimi nitajua si wewe si Mungu. Kuna maombi ya aina hiyo imewahi kujibiwa. Mungu hatishiki kutokuwa Mungu yako, kwani yeye ndiye anahitaji wewe? Kama wewe unasikia unataka kumtisha, basi fanya chenye unataka. Vile unafikiria ati sasa unataka kumtisha, ati mimi nitaachana na wewe, kama hii msanii mmoja ambaye amesema huko Tanzania juzi ati yeye sasa ameachana na Mungu kabisa, kwa sababu Mungu anaweza kuacha Magufuli akufe namna gani kama yeye ni Mungu anayejali, kama yeye ni Mungu anayesaidia, mbona aache Magufuli alafu anakufa? He is not a God who can be trusted. Na akasema mimi nimeachana na huyo, afadhali bangi, nitaabudu bangi kwa sababu inanichemshaga akili. Unaona sasa mtu wa aina hii, mtu wa aina watu wamemkasirikia, mimi nikasema hata hizi ya kukasirikia, hii ni wazimu, pumbavu ya hali ya juu ambaye sasa hata unakasirikia nini? Hii ni mtu akili yake imeharibika kabisa. Anasema ati bangi ni afadhali kuliko Mungu. Huyu ni mtu wa aina gani? Huyu ni mtu wa kusikiliza? A madman, mtu ambaye amechanganyikiwa. Na Biblia inasema even in the book of Psalm hapa ya kwamba mtu ambaye anasema hakuna Mungu ni mpumbavu. Kwa hivyo wapumbavu hatuna haja nayo. Yeye amesema Mungu huyu ambaye watu wanasema Mungu huyu ni mpumbavu kweli kweli. Anaweza achaje Magufuli akufe? Ukiuliza huyu mtu ni wapi walisikizana na Mungu ya kwamba Magufuli ataishi milele? Iko mahali? Hapana. Ni mahali gani Mungu alisema watu hawatakufa alafu sasa huyo amekufa? Hakuna. Mungu kwanza amekuwa very specific, amesema watu wote wanafanya nini? Watakufa. Sasa unamlaumu nini mtu akikufa? Oh, ameenda mapema mapema sana. Siku mlisikizana na yeye mapema mapema, ama ile kuchelewa ni ya muda gani? Mlikuwa mmesikizana na yeye kwamba mtu ataishi miaka ngapi? Hapana. Mungu ndiye anaamua mtu ataishi miaka ngapi. Na nashukuru Magufuli mwenyewe alikuwa amesema vizuri kwamba kufa tutakufa, iwe corona au iwe malaria au nini, tutafanya nini? Tutakufa. Kwa hivyo usifikiri ukihepa corona utaishi milele hapa. Hapana. Utahepa corona na usikufe corona, lakini kifua kikuu itakumaliza. So my friend, there is no, hakuna mahali unaenda. Wewe kuwa tu tayari kwa ajili ya nini? Ya kifo tu. Because it is no place utahepa. Utahepa hii, utagongana na hii. Utahepa hiyo ingine, utakutana na hii ingine. So there is nowhere you are going. Kitu ni kwamba prepare yourself for your death. Na mhubiri mmoja akasema ya kwamba kila siku ukiamka asubuhi, jitayarishage kuenda. Uweke tayari kuendanga na kuenda. Si ati unarudi utarudi tena, unaweza enda na uende kabisa. Kwa hivyo kama ni kukula vizuri, kula asubuhi vizuri. Hapana ati unangoja ati chakula kingine ati nitakuja kukula sana. Wapendwa, wewe utakosa kurudi. Na ukikosa kurudi sasa utaenda ukiwa na huzuni. Ni vizuri wewe unamalizanga yote. Ili kwamba ukiondoka unaendea tu hapo polepole, unasema okay, kwa hivyo ni hapa. Okay, kama ni hapa, twende, mimi nishafunga mizigo yangu yote, tunaenda. So, friend, maombi ni kitu cha muhimu katika maisha yetu kama Wakristo. And we cannot separate ourselves from God. We cannot behave as if we do not need God in our life. Mara nyingine watu wakiambiwa kuomba huoni wakitokezea. Kwa nini? Ni kwa sababu wanaona kama kwamba kuomba, mtu anayeomba ni mtu mwenye anaenda kuuliza uliza vitu shida, na yeye hana kitu ya kuuliza. Kuna mtu mmoja tena mhubiri mahali nilikuwa naenda kuomba, alikuwa anaona nikienda.
Na ni mhubiri mwenzangu wa dini nyingine. Siku moja akaniambia, wewe rafiki yangu, hebu nikuulize swali. Hii ni mambo gani unaombeaga kila siku hii? Ni nini hii unaombaga? Yaani ni mashida gani hii ambayo uko nayo? Every day unaomba. Na akaniambia kwanza, I am so surprised. You go in church, you pray the whole night. What do you tell God the whole night? Unamwambia Mungu nini hii usiku yote mzima? Na ni pasta. Kwa sababu kulingana na yeye ni kwamba ukienda kuzungumza na Mungu ni kumwambia tu mashida yako. Kwa hivyo ukiongeaga tu shida kuanzia saa 1 mpaka saa 1 ingine, wewe ni mtu wa mashida magunia. Lakini ukweli maombi si kumwambia Mungu mashida zetu. Maombi ni kuzungumza na Mungu. Na kuzungumza na Mungu ni kuzungumza na Mungu about everything and anything. Hallelujah. Ningeomba kanisa tutamani kuomba. Tutamani kuwa na our private prayers na kuwa na collective prayers ambazo tunaomba sisi wote pamoja. Wapendwa, kwa nini tunaomba sisi sote pamoja? We encourage one another when we are praying. Wewe nikikusikia ukiwa umezama kwa Mungu, na mimi pia nasema hata kama mwenzangu ameenda, na mimi pia wacha nifanye nini? Niende. Na tunaanza kwenda. And we talk to God mpaka unasikia kuridhika. Wapendwa wengi hapa haujawahi kukutana na Mungu mpaka usikie kweli ulifika. Wengi mnarudiaga tu kwa njia. Unasema nimetoka mbele ya Mungu, lakini haujafika, ulirudia tu kwa njia. Nimetoka kuzungumza na Mungu na hata hujasikia kweli kabisa uliongea naye. Lakini when you make a habit of spending time before God, kuna wakati unaongea mpaka unaanza kuongea naye kama karibu, kama rafiki, unaanza kumwambia Sir God, Sir God, Sir God, kweli wewe si wa kuchezewa, nimekuona. Unafurahia tena, unasikia kabisa, unasikia kweli kabisa in your spirit umezungumza naye. Hata ukitoka mbele zake you are so sure ya kwamba Mungu anaenda kufanya. Na hiyo ndio maombi ambayo inafanya mabadiliko katika maisha ya watu. Lakini vitu vya kuomba, asubuhi unaamuka huko kuvaa nguo na unaweka mguu kwa nguo na huko kusema haleluya God na unaenda. Hii ni maombi kweli kama ni kujaribu tu kufanya mambo? Hii maombi ambayo unasema ati uko kuombea chakula na uko kukula. Uko kukula unasema Mungu unajua hii chakula ni yako, kwa hivyo ibariki na uko. Kweli ni kuomba ama ni desturi tu unafanya? Maombi ni kukaa mbele za Mungu na kuzungumza naye, kuhakikisha kwamba roho yako inamgusa. Because Mungu huyu maneno tunayoyasema si tu ndio ambayo inaenda kwake, ni roho yetu. Maneno yetu yanatakana yaandamane na roho zetu ikienda mbele za Bwana. Kwa hivyo kuomba lazima namba moja uwe mkamilifu, uache dhambi, kwa sababu hakuna mwenye dhambi atakutana na Mungu. Bwana wetu atusaidie. Bwana atupe roho ya maombi, atupe roho ya kutamani kutafuta uso wake, kwa sababu ni neno lake sisi kufanya hivyo. Na Mungu wetu si kasanamu, si ati ni msalaba, si ati ni kitu kilichochongwa, ni Mungu aliye hai anayesikia maombi na anayejibu maombi. Nataka tuchukue dakika kidogo tuzungumze na huyu baba yetu. Haleluya. Nataka kusikia kila mmoja ukizungumza naye kama kweli kabisa yeye ni baba yako. I want to hear you say something. Hata kama si ati unamuuliza jambo lolote, hata kama ni kumsifu, ningetaka kusikia ukisifu yeye. Kama hata ni kumwambia kitu ambacho unataka asikie leo, kwa dakika kama 5 hivi twende mbele za Bwana. Let us talk to our Father. Let us communicate to him. Let us pour our hearts before him. Let him hear our voices. Let him hear our hearts. Hallelujah.
Abba Father.
Oh, Bwana wa majeshi, tuko mbele zako Bwana mchana wa leo.
Abba. Abba. Abba Father.
Wewe unajua mioyo yetu, unajua moyo wangu Bwana.
Jehovah Baba. Abba. Abba.
Moyo wangu unakupenda mchana wa leo.
Abba.
Moyo wangu unakusujudu kwa sababu wewe ni muumba mbingu na nchi.
Rakakale. Rabba Baba Soto. Abba.
Wewe ni mwanzo tena
Abba.
Na kwa upendo wako